Wana changamoto kama zile zile ambazo zipo katika hao viongozi, za kifedha, za kujitakia makuu peke yako. Na kama huu ndio ukweli wa vijana siku hii ya leo, basi kuna matumaini hata mwaka 2027 ambao ni mwaka ujao kutakuwa na mabadiliko kupitia vijana.
Naam, hiyo ni challenge ya binadamu kwamba sisi wote ni wabinafsi. Hiyo ni challenge ulimwengu mzima, na inafika mahali inafaa tuweke ubinafsi wetu kando, tukubaliane hii ndio njia ambayo tunafaa kuelekea nayo, na hii ndio itatupeleka labda Kanaani, kwa sababu sisi bado hatutaki kwenda Singapore. Sasa hiyo njia ya kwenda Kanaani ndio bado hatujakubaliana.
But kuna vijana pia wanataka kwenda Singapore, unfortunately.
Hao wenye wanataka kwenda Singapore tuliwaachia. Kwa demokrasia wanasema wengi wape ama wanasema aje, na kila mtu ana nafasi yake ya kuwa na maoni yake na ushawishi wake, lakini shida iko hapa kwa sisi kukubaliana kuongea na sauti moja, na haijakuwa rahisi, lakini bado tunaendelea kupambana. Mimi mwenyewe kibinafsi nimesukuma sana hili jambo na I hope to see it succeed.
Hii leo mmoja wa vijana ambao umesema mlikuwa mnawategemea ni Morara Kebaso ambaye ameingia, amesema nimeasi Inject Party, ameingia upande huu wa pili. Ni kwa nini inakuwa vigumu kufanya kazi na vyama vya kisiasa ambavyo vipo na tayari wameanza kuembrace the young people? Wanasema tuna embrace Gen Z, watakuwa na nafasi. Mbona basi kama mnataka mabadiliko msifanye tu na vyama ambavyo vipo?
Zile nafasi ambazo tunapewa kwa hivi vyama, kwa kizungu ni nafasi ceremonial, nafasi za kuonekana tu. Kufikia leo hakuna kijana yoyote amepewa cheo kikubwa kwa chama yoyote zaidi ya cheo cha youth chairperson. Hiyo ndio wako willing kutupea, wako radhi kutupea hiyo, kwa sababu hata hiyo tu ndio position ambayo hakuna mtu mwingine anaweza pewa. Huwezi pea youth chairperson mtu wako 50. Ile position tu iko kwa chama ambao kubwa zaidi tunapewa ni youth chairperson. Unataka kuniambia leo hii vijana hawawezi kuwa deputy chairperson?
Ni wewe uniambie.
Deputy. Vijana hawawezi kuwa secretary general kwa sababu Sifuna si kijana. Past 35 wewe si kijana, he is 44. Ukisema cheo kama watasema treasurer, hiyo hatuwezi pea kijana, atatoroka na pesa, ni sawa, lakini hawawezi tupea secretary general, hawawezi tupea deputy party leader, hawawezi tupea deputy chairperson, hawawezi tupea coordinator, kwa sababu ile kiti kubwa tunapewa ni youth chairperson. Hizi zingine ni za kupangwa. Wakiweka meeting kubwa ya chama, sisi hatupo. Mahali ambapo pesa zinagawanwa, strategy inazungumziwa, vijana hawapo. Kwa hivyo hii mambo yote ni ceremonial, muonekane mpo, mmekubaliwa, lakini hamko ndani. Uliona picha fulani ambayo ilikuwa inazunguka kwa mitandao ikionyeshana ile timu ya undani ya kupanga Linda Mwananchi. Uliona kijana yote hapo? Hiyo timu ilikuwa na magovernors, ma MPs na masenators. Hapo hakuna vijana.
Lakini wajua pia katika siasa unakubali pia kuna kusoma. Ina maana kwamba vijana hawataki kusoma kutoka kwa hawa walio katika uongozi mpaka ujipate katika ile nafasi, ama ni nini hofu yenu ndio mnataka kukuwa na vyama? Na bado kama mnataka kukuwa na vyama, una admit kwamba kuna ego ambayo hakuna kijana anataka pia kuonekana akilidiwa na mwingine miongoni mwa mengine. Na nikawa ningefikiria basi kama hii ndio shida, hamtaki kusoma kwa hawa wazee, mnataka vyama vyenu na ambavyo pia nyinyi wenyewe mnazozana, manake kila mtu ni mkubwa. Mulamba kama ni chama tuseme kinaitwa LSM for example, unataka wewe ndio party leader. Kila mtu ukiweka Sophie hapa ni party leader, ukiweka kijana mwingine hapa ni party leader, basi utakuwepo ni nini ambayo itakuwa suluhu yenu?
Kusema kweli, hilo swali ni ngumu, na sio kwa sababu tunakataa mentorship. Tuanze hapa kwa mentorship. Mimi nimekuwa kwa chama nimekaa huko miaka 3, miaka 3 ambayo nilipoteza kwa maisha yangu.
Ulipoteza ama ulisoma?
Mtu akiamua akuweke kwa position ambayo you cannot grow. Kwanza wewe si official wa chama, hiyo ni ya kwanza. Wewe unatoa idea kalikali na strategy kalikali, zinafikia party leader na zinatumika, but you never recognized. Na hautaiwekwa kwa ofisi.
Na wewe hata si official wa chama, na wakifanikiwa kwako kukuwa official wa chama, hii ni kabla ya mwamko wa Gen Z 2024. Ukikubaliwa kuwekwa kwa ofisi, unawekwa kazi kama ya messenger ama receptionist kwa hiyo chama, ama mtu wa sijui ku keep records. Kwa hizo ofisi zingine kubwa haufikishwi, kwa sababu walio juu yako wanakudharau na wanasema it is not yet time. It is not yet time. Unaweza kaa kwa hiyo chama hadi ufike 40 years, miaka 40, bado hujapandishwa cheo kwa hiyo chama, kwa sababu mwenye chama, kwa hizi chama zetu za Kenya
Mulamba, 40 years umesema ni miaka mingi.
Miaka 40 ni mingi kama umekaa kwa hiyo chama kutoka 20, ukuwa 25, that's 15 years kwa hiyo chama. Umekuwa ukifanya nini kwa hiyo chama? Mkifanikiwa zaidi mtawekwa kwa Youth League. Youth League ya ODM, tuende hapo, iko na chairperson ambaye ako 40 years. Si rafiki yangu, lakini wanasema bado ni kijana. Hii chama ya ODM iko na mambo mingi. Youth leader ako 80 years, youth chairperson ako 40 years plus.
Wacha, usishambulie chama ambacho umesema wewe hauko kwa chama chochote.
Ketora ambaye ni chairperson wa Youth League ya ODM ako 40 years plus. Vile anachaguliwako kurudi, mimi sielewagwi, ni kama hatuoli. Sasa tuko kwa hiyo shida, mweko kwa Youth League hapo mkuwe psychologically managed. Mkiwekwa kwa chama, mnawekwa kwa junior positions. Ni saa hii baada ya mwamko wa vijana ndio tumeanza kupewa positions za maana kwa chama, the biggest ikiwa ni youth chairperson ambayo bado haina say kwa chama. Sasa mimi nikiangalia kwa busara yangu na kwa sababu nina experience ya chama, sioni haja yoyote ya vijana kuenda kwa hivi vyama because they will not deliver the country we want. Kama hivi vyama bado zinamanejiwa ama zinaendeshwa kama biashara ya kifamilia.
Endapo